Bismillahirrahmanirrahim. Abu Said Khudri radhiallahu anhu amesema kuwa alimsikia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akisema, atakayeuona uovu ukitendwa miongoni mwenu basi na auzuie kwa mkono wake, na kama hawezi basi na azuie kwa ulimi wake, na kama hawezi basi auchukie moyoni mwake, na huu ndio udhaifu mkubwa kabisa wa imani. Katika hadithi nyingine imeelezwa kuwa kama mtu anaweza kuuzuia uovu kwa ulimi wake basi na afanye, vinginevyo basi kwa uchache au auchukie moyoni mwake, na atakuwa amesamehewa. Hadithi nyingine inasema kuwa ikiwa mtu atauchukia uovu kwa moyo wake, huyo ni muumini wa kweli. Lakini hii ndio imani dhaifu kabisa. Maudhui haya yamo pia katika hadithi nyingi nyingine za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hebu fikiria, ni Waislamu wangapi wanaotekeleza hadithi hii kivitendo? Ni wangapi wanaozuia uovu kwa nguvu? Na wangapi wanaozuia kwa ulimi? Na wangapi wanaochukia uovu kiukweli katika nyoyo zao? Lazima tujipime sisi wenyewe katika mambo haya. Nu'man bin Bashir radhiallahu anhu ameeleza kuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amesema, mfano wa watu wenye kuhifadhi mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala na wenye kuvunja ni kama watu waliokuwa katika jahazi na wakapiga kura na kuamua baadhi yao kukaa sehemu ya juu na baadhi yao kukaa sehemu ya chini. Na wale waliokuwa chini walipohitaji maji iliyobidi kuyafata kwa wale walio juu, wakasema, lao tungalitoboa tundu katika sehemu yetu, basi hatungewasumbua wale walio juu yetu, tungelipata maji kwa urahisi. Kama wale wa juu watawaacha na walioyakusudia watahiliki wote, na ikiwa watawakataza basi wataokoka wote. Maelezo. Siku moja maswahaba walimuuliza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kuwa, ewe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, je, tutaangamizwa hata kama kuna wacha Mungu miongoni mwetu? Akajibu, ndiyo, yatakapothiri maovu katika jamii. Siku hizi Waislamu wana wasiwasi sana kuhusu kuporomoka na kuvunda kwa umma huu na kutoa njia mbalimbali za kurekebisha mporomoko na mvundo huu, lakini hawafikirii ni nini sababu kubwa ya mporomoko huu. Wao hushindwa kutambua ni sababu gani hasa inayoleta kuvunda kwetu, huku ili hali tiba inayofaa imeshaelezwa na Allah na mjumbe wake sallallahu alaihi wasallam. Inasikitisha kuwa kutokana na uchunguzi mbaya, tiba zisizofaa hutolewa pamoja na kudharau tabligh, hivyo husababisha umma kuvunda zaidi na zaidi. Hakika sababu ya kuvunda kwetu ni kuwa hatutii maanani tabligh wala hatuwasaidii wale waliojitolea kufanya kazi hii tukufu. Imepokelewa na Ibn Mas'ud radhiallahu anhu kuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amesema, jambo la kwanza lililoleta kuvunda kwa Bani Israeli ni kuwa mtu alikuwa akikutana na mtu aliyekuwa akitenda dhambi na kumwambia, ewe fulani, mche Allah na uyache unayotenda, kwani si halali kwako. Kisha kesho humkuta katika hali yake ile ile, na halimzuii hilo kula naye au kunywa naye au kukaa naye. Walipotenda hivyo, Allah akapiga muhuri nyoyoni mwao, nyoyo za wema zikaingia uasi kama za waasi. Kisha akasoma aya hii inayotoa tafsiri ya kuwa walilaaniwa wale walikufuru miongoni mwa wana wa Israeli, hadi kauli yake wengi wao ni waasi. Kisha akasema, wallahi ni lazima muamrishe mema na mkataze mabaya na muwazuie madhalim kutenda udhalimu wao. Hadithi nyingine inasema kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amejinyoosha kwa raha, mara ghafla akashtuka na kukaa na kusema, wallahi hamtaokoka mpaka muwazuie madhalimu kutenda udhalimu wao.